Suluhisho la uhakika wa chombo chako cha moto ni kutumia betri pekee za Chui ambazo zimesambaa nchi nzima kwa sasa. Zipo za gari, bodaboda, bajaji pamoja na za kuchaji kwenye sola. Tunapatikana mtaa wa Swahili na Mafia, Kariakoo, Dar es Salaam. Unaweza kutupigia simu 0768484715. Betri za Chui zina nguvu inayodumu zaidi. Chui, the power leader, uhakika wa safari yako.
Ambalo sasa ningesema sisi wazazi, kama alivyosema mwenzangu, mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi. Hatujaja hapa kama siasa, lakini tunaambizana yale ambayo pengine sisi kama wazazi tungepaswa tuyafanye. Wajibu wetu sisi kama wazazi, ndugu zangu, ni kuona kwamba tunahakikisha hawa watoto wanapata malezi bora. Malezi ya hawa watoto ni rahisi sana kama tumejifunza walivyokuja hapa mbele. Kwa nini nasema ni rahisi? Hawa watoto wadogo ni rahisi sana kukariri kitu wanachoambiwa. Nyi wenyewe ni mashahidi, ni rahisi sana. Umri wa hawa watoto, Kiingereza walichokiongea hapa, nirudie tena na kwa wenzangu ni mashahidi, ilikuwa sio rahisi sana kwa umri wa mtoto mdogo kama huyu kuongea Kiingereza kilicho na matamshi yanayosikika herufi moja badala ya nyingine. Sasa basi, nataka kusema nini? Kumbe hata sisi kwenye nafasi zetu kama wazazi, tukikaa nao na tukawaelekeza kwamba mwanangu, hili hapa ishi nalo, jifunze kusalimia, mfundishe kusalimia, mfundishe kuwa na adabu nzuri mbele ya wageni, mfundishe kupisha mtu mkubwa au mtu wa heshima akifika ndani ya nyumba. Hawa ni rahisi zaidi kuweza kufanya nini? Kuelewa kuliko tukiwaacha wafike katika umri fulani ambao sasa ni ngumu sana, wote mnajua. Mwisho tunasema kwamba hiki kizazi kimeharibika, lakini kumbe sisi wenyewe hatukutekeleza wajibu wetu. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, jukumu mojawapo ni la malezi. Malezi haya muda haututoshi, ningesema kwa mapana sana. Hawa watoto ni rahisi kukariri hata matusi tunayotukanana. Mmeelewa ndugu zangu? Ni rahisi sana kukariri matusi tunayotukanana. Tusitoe nafasi hiyo kwa hawa watoto, kwa sababu sisi hatujawa sehemu ya kuwalea, kuwafundisha matusi. Kwa hiyo kwa kuwa tunatambua kwamba nafasi yetu ni ya kuwapa malezi bora, basi kama kuna ghadhabu yoyote imetupata, tupishe hawa watoto wasisikie. Ni watoto wadogo ambao wao ni rahisi kuweza kukariri, basi tufanye hivyo.